Karibu Child Youth Mind TZ Podcast na Dr. Gema Simbee, bingwa bobezi afya na magonjwa ya akili ya watoto na vijana. Leo napenda kuongelea juu ya mahitaji ya kisaikolojia. Tunafahamu mwanadamu ana mahitaji mbalimbali yakiwemo ya kimwili na kisaikolojia. Yale ya kimwili ni kama mfano hewa, maji na chakula. Haya ni muhimu ili mwanadamu aweze kuishi. Anapoyakosa hayo anaweza kufa. Na mimi na wewe tunaweza kujiuliza, hivi mtu anaweza kukaa muda gani bila kuvuta pumzi na akawa hai? Na pia anaweza kukaa muda gani bila kunywa maji au bila kula chakula na akaishi? Kama ambavyo mahitaji ya kimwili ni muhimu kwa uhai wa mwanadamu, vile vile kisaikolojia pia kuna mahitaji. Mahitaji mengine ya kimwili ni kama malazi na mavazi. Yote haya mawili yanalenga kumsitiri mwanadamu kutoka kwenye hatari mbalimbali na dhoruba za kimwili. Kwa mfano, iwapo mwanadamu atakosa malazi au nyumba au sehemu ya kuishi, maana yake atakuwa huko nje, atalala nje, atakuwa hatarini kwa wanyama wakali au watu wabaya, na hivyo maisha yake yatakuwa hatarini, anaweza kupoteza pia maisha. Kwa mahitaji ya kimwili sote tunakubaliana kwamba ni ya muhimu kwa ajili ya mwanadamu kuishi. Haya yanaitwa mahitaji ya msingi ya kimwili. Elimu pia ipo kwenye kundi hilo la mahitaji ya msingi kimwili. Sasa nataka kuongelea mahitaji ya msingi kisaikolojia, nikiwa na maana hiyo hiyo, kama ambavyo mwanadamu anahitaji hayo ili kuweza kuishi na akiyakosa anaweza kufa, kisaikolojia pia yana umuhimu huo huo, japo watu wengi huwa hatufahamu hilo. Na ndio yawezekana kwamba mtu akikosa mahitaji hayo ya kisaikolojia, watu wanaweza kumuona yuko hai kimwili kwa sababu anapata chakula, malazi, mavazi na anatembea, lakini kumbe kisaikolojia ameshakufa. Mahitaji ya msingi kisaikolojia ni yapi? Ni kama ulinzi na usalama. Katika ulinzi na usalama namaanisha hivi, kama ambavyo tumesema mtu atahitaji mavazi na malazi ili awe salama kimwili, maana yake asishambuliwe na wanyama wabaya huko nje na watu wabaya. Vile vile kisaikolojia, hali ya ulinzi na usalama, safety and security, kwamba hiyo hali ya kujisikia kwamba una watu wa karibu wanakujali, wanakupenda na kwamba mahitaji yako yanapatikana na kuwa huna hofu au wasiwasi kwamba labda nitakosa chakula au nitapoteza mtu wangu wa karibu, au ni ile hali ya ujumla ya kwamba kuna watu wa karibu wapo wanakupenda, wanakujali. Hiyo ndio hali ya ulinzi na usalama na ni hitaji kubwa sana kisaikolojia. Mahitaji mengine ya msingi kisaikolojia ni kupendwa, kujaliwa, kutunzwa, kuonwa, to be seen. Kuonwa maana yake nini? Si kuonwa tu kwa macho kwamba kuona kitu au kumuona mtu kwa macho yuko hapo, hapana. Ni zaidi ya hapo kwamba kutambulika, kuonwa uwepo wako na mchango wako ule unaoleta kwenye jamii. Hiyo hali ya ujumla kwamba na wewe ni mtu na una utu na unatambulika na unaleta mchango. Hiyo ni hitaji kubwa sana kisaikolojia. Mahitaji mengine ni kama kupongezwa, linaendana na ile la kuonwa kwamba maana yake ni kwamba kama mtu amefanya jambo zuri basi apongezwe, lakini kueleweka, to be understood, kusikilizwa, kupewa muda, hili ni hitaji kubwa sana, linaendana na lile la kuonwa kwamba kama kweli mtu utamuona, Tutoe mfano kama mtu anapita, maanake ukimuona si utasimama labda kwa mfano ya kwa hiyo kama hivyo kwamba kumuona, kumtambua, kuwepo pale kwa ajili yake, kumsikiliza, kumwelewa, yote yanaenda pamoja, ni mahitaji ambayo yamefungamana, si kwamba yanatenganishwa.
Lakini pia hitaji kubwa la mwanadamu la kisaikolojia ni kuwa sehemu ya jamii kubwa. Sisi tumeumbwa na Mungu kuwa wanajamii, na neno fasaha kabisa ni kujamiiana. Kujamiiana sio muktadha huo unaojua wewe. Kujamiiana maanake kuwa karibu na watu, kuwa sehemu ya jumuiya kubwa. Hilo ni hitaji kubwa sana, na ndio maana upweke kwa mfano ni tatizo moja ambalo linaua watu wengi sana kisaikolojia, kwa sababu mtu anajisikia kwamba yuko peke yake na si sehemu ya jamii kubwa, na hivyo maisha yanakuwa kama hayana maana. Na mahitaji mengine kama hayo yakiwemo kuthaminiwa na kadhalika. Nimesema mahitaji ya kisaikolojia ni muhimu kama ilivyo hewa, chakula, maji, malazi na mavazi kimwili. Mtu anapoyakosa au chochote ambacho kinaweza kutishia uwepo wa mahitaji hayo kwa namna zozote zile, kinaweza kupelekea mtu akapata changamoto mbalimbali za kisaikolojia na magonjwa ya akili na hata kifo kisaikolojia. Na watu wengi kwa kweli kwenye jamii wana ukosefu wa mahitaji hayo kwa sababu jamii haina uelewa wa uzito wa mahitaji hayo. Na ndio maana hata kwa wazazi somo hili ni muhimu, kwamba ni lazima watoto tuwapatie mahitaji ya kimwili lakini pia ya kisaikolojia tangu mwanzo, ili waje wawe na afya njema ya kiakili huku kwenye utu uzima pia. Mbali na hapo, tunakuwa na watu wenye changamoto za kisaikolojia na hivyo wanakuwa ni watu nusu wafu, kwa sababu labda mahitaji ya kimwili anapata kama kweli anayapata ya kimwili. Maana tunajua wengine wengi pia hawapati mahitaji ya kimwili, lakini pia wanakosa yale ya kisaikolojia. Wito wangu ni sote tujifunze na kujielimisha zaidi juu ya mahitaji haya na tuanze kuwapatia watoto wetu, lakini na watu wetu wa karibu, hata wa mbali pia, jamii kwa ujumla, ili sote kwa pamoja tushirikiane kupeana afya njema ya kimwili, ya kiakili, kisaikolojia. Mpaka wakati mwingine tena, uwe na wakati mwema.